Lengo la kutembelea na kugawa taulo za kike kujistiri kipindi cha dada zetu au wadogo zetu wanapofika kwenye kipindi cha kuingia kwenye siku zao, lengo ni kuwapunguzia vishawishi vya kutoka nje ya masomo, nje ya utaratibu wa shule, lakini pia nje ya kimaadili ya kiwanafunzi, kwa sababu wapo watu ambao au wapo wanafunzi ambao wanashindwa kuweza kupata huduma kama hizi kutokana na hali za kiuchumi, upelekea muda mwingine kufanya matukio au kujihusisha na mambo ya uasherati, na mwisho wa siku huweza kupata mimba na kupoteza ndoto zao kwa kuacha masomo na kuwa mama wa nyumbani. Kwa sisi kama jeshi la polisi kupitia programu ya polisi kata, nikiwa kama mlezi, mtu ambaye huwa anatembelea kwenye shule hizi mara kwa mara, nikaona kwamba iko haja au iko fursa ya kuwagusa wale ambao hawana uwezo wa kupata vitu vidogo vya kujistiri kama hivi, hususan dada zetu wanapofika kwenye kipindi cha kuingia siku zao za hedhi. Lakini pia nimekuwa na utaratibu mara kwa mara kutembelea kwenye shule zetu za msingi zilizopo ndani ya kata hii, lakini shule hii moja ya sekondari ambayo ipo ndani ya kata hii nimekuwa nikitembelea mara kwa mara kujua matatizo wanayowakabili, changamoto waliokuwa nazo za kiulinzi, za kiusalama. Nimekuwa nikiwaalika watu mbalimbali. Kama leo umeona nimekuja na mwenzangu kutoka kwenye kitengo cha dawati ya jinsia na watoto kwa ajili ya kuja kuwapa elimu ili kuifanya jamii inayotuzunguka maeneo haya iwe salama, lakini pia kuhakikisha huduma zetu za utoaji wa elimu zinamkuta kila mtu na kila group linawafikia watoto wadogo, hususan watoto wa shule ya msingi, watoto wadogo wanaosoma sekondari, dada zetu iwafikie pia watu wazima mitaani, waendesha pikipiki, bodaboda, mamalishe na kadhalika. Wito wangu kwa jamii, natamani jamii iendelee kujitoa. Natamani jamii iendelee kujitoa. Sisi leo tumekuja na kidogo, lakini tulitamani tuje nalo king kwa kiwe kikubwa zaidi ili iweze kumfikia kila mwanafunzi. Lakini pia wito mwingine kwa jamii, jamii iendelee kujitoa. Wapo watu wengi au wadada zetu au ndugu zetu, wadogo zetu wanaohitaji mahitaji mengi. Huu ni mfano tu. Kwa jamii ione kwamba kuna haja ya kugusa jamii ambayo inatuzunguka. Wenye kidogo tuchangiane, wenye kidogo tutoe, ili tuhakikishe tunaondoa changamoto mbalimbali kwenye watu ambao wanatuzunguka, hususan wanafunzi na watu wengine.